Mambo vipi?
Poa vipi?
Safi, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Amiri Kitaa.
Bwana, leo umekuja kuiangalia gemu kati ya Yanga na Geita Gold. Kiwango cha watani wako umekionaje?
Kiwango mi naona kiwango kama ni kile kile cha zamani tu, wala sijaona ile performance ambayo imeonyeshwa kivile, kwa sababu kipindi cha pili unaona mtu anakata wese dakika ya 60 50, mtu anakata wese, watoto sema watoto wenyewe tu umaliziaji, lakini ndio hivyo, Yanga kashapata goli, kashapata pointi 3 basi, lakini Yanga wese linakata mapema mno sana.
Gemu yote kwa ujumla wake unaizungumziaje?
Game kwa ujumla yote ni mchezo mzuri, mchezo ulikuwa mzuri, makosa ni hapa na pale, makosa madogo madogo yalikuwepo, ni ya kurekebisha. Kama kuna waamuzi ambao labda wameteleza, basi wajirekebishe. Na hizi ni game, na kila game sasa hivi inaingia kwa tahadhari kubwa na kwa kujiamini, kwa sababu sasa hivi ligi yenyewe nimeshakuwa ni ngumu. Huwezi kuamini sasa hivi Azam naye kashalala huko, Magodoro yashalowekwa maji na polisi. Kwa hiyo ligi ni ngumu, hakuna usimdharau mtu yoyote, awe wa mwisho au wa kwanza. Kila mtu anajizatiti kwa ajili ya nafasi anayoitaka yeye.
Pengine kwa moto wa Yanga unategemea kwamba wanaweza wakaja wakapoteza huko mbeleni ama wanaweza wakasimamishwa moto wao?
Huwa hii inakuwaga kama baskeli ya miti sometime, sababu tushaizoea hii baskeli. Tipu moja gereji, gari la mkaa hilo. Tipu moja gereji, tipu moja shamba. Unaweza ukaona mbio za sakafuni hapa katikati ukasikia mtu kashabugi. Mwanaume anapita tu.
Wewe hawa ni watani zako, pengine labda haswa unaona madhaifu yao yako wapi?
Madhaifu yao? Madhaifu yao ni uwanjani tu. Uwanjani kukata pumzi. Kukata pumzi inapofikia dakika fulani. Timu kubwa kama hii haitakiwi ikate pumzi bwana. Takiwa icheze mpira dakika 90. Hamna kukata pumzi. Utakataje pumzi mtoto wa kiume?
Lakini wao wana watu.
Watu gani? Sisi tuna Mungu.
Wao wana kina Zawadi Mauya, wakina Mayele, wakina Makambo, wana watu ambao wakuleta matokeo.
Wamefanyaje? Wamefanyaje hapa?
Matokeo yamepatikana.
Goli moja.
Wewe ulikuwa unataka ngapi?
Geita Gold. Piga 6, piga 5, heshima iwepo mjini. Watu wanalalamika ndani humo, aya wanakaanga chips. Aya, kila aya, nini unatoa tukatolewa na pressure mnakosa kosa goli.
Wao wanasema muhimu pointi 3.
Hata kama muhimu pointi 3. Sasa yuko juu. Sasa hivi polisi yuko juu. Ungepiga kama 3 hapo si ungekuwa uko juu. Hata akija kushinda mtu mwingine wewe uko juu kwa goli nyingi. Goli zina advantage mzee.
Kwa hiyo Geita Gold kwa udogo wao walistahili kupata goli ngapi?
Geita wamecheza na timu kubwa, sio timu ndogo, wamecheza na Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo Geita nao wameonyesha ule uwezo wao wa kwamba wamepanda ligi kuu, wamekutana na Kisiki na kweli Kisiki wamekionyesha kwamba mmeshinda hilo goli moja ndo hilo hilo. Hatuwezi tukaruhusu nyavu zikatikiswa kizembezembe. Hatutikisiki kibwegebwege, mtawatikisa hao wengine sio sisi. Lakini japo mmepata pointi 3.
Pengine labda unataka kuona watani zako leo wanamfunga Geita Gold goli ngapi?
Hata tatu, hata 3, 4 sio mbaya. Bahati haikuwa yao, wameshinda goli moja la pointi, maisha yanaendelea. Lakini wese dakika ya 60 mzee. Yaani kuna mtu nilikuwa naye ndani hapo, mtu angaambia hiki kipindi cha kwanza watoto jinsi mnavyowachezea, hakikisheni mnaondoka na goli 3 au 2. 3 au 2. Ikiwezekana hata 4, piga 4. Ukija wewe unaagiza kuku tu na chipsi, unakaa unadonyoa kidogo, eh? Unaagiza na juisi, kwa sababu ukija una relax. Ukishampiga mtu goli 3 2, ukirudi kipindi cha pili una relax, mchezo unauona mwepesi tu, unamtesa yeye. Sasa unapiga kigoli kimoja hapo hapo unafikiria anaweza akachomoa.